Iran inaripotiwa kuanzisha shambulio kubwa la makombora dhidi ya Israel, na si Israeli pekee, bali pia ikimwaga mvua ya makombora na drones katika nchi za Bahrain, Qatar, Kuwait, UAE, Saudi Arabia pamoja na Iraq. Na vita hii imeingia katika hatua yake ya hatari zaidi. Ili kuzidi na kuvuruga mifumo ya anga, Iran imeripotiwa kutuma makumi ya drones na kila moja ikiwa na thamani ya takribani dola 20,000, wakati kombora moja la kuzuia shambulio linaweza kugharimu takribani dola milioni 4. Ndiyo maana hata pamoja na kuzuiwa kwa mashambulizi mengi, baadhi ya makombora na drones bado zinaripotiwa kupenya na kufika ardhini na kusababisha uharibifu hatari. Ving'ora vinalia kote Israel, watu wanakimbilia kwenye maandaki, wakati Tehran ikiwa ina hasira baada ya taarifa za kuuawa kiongozi wake mkuu, inasema haitafanya mazungumzo na Marekani. Irani pia ilidai imepiga meli ya kivita ya Marekani USS Abraham Lincoln kwa makombora ya ballistic, lakini kamandi kuu ya Marekani ya kati inasema meli hiyo haikupigwa na hakuna uharibifu ulioripotiwa. Irani inaashiria iko tayari kabisa kushambulia mali zote za Marekani zilizopo Mashariki ya Kati. Hatua inayofuata ya Marekani na Israel ni muhimu sana. Unahitaji kujifunza zaidi? Tufuatilie kwenye kurasa zetu kisha upate maarifa.